Tumeivuruga Rungwe, kila ukigusa huko ni michezo Mwaitege inatembea. Karibu sana uongee na sisi.
Asante mwenyekiti. Ya. Nashindwa nianzie wapi, lakini niseme mwenyekiti, kwanza nikushukuru pamoja na kamati yako, lakini pili niwashukuru wale waratibu waliotusaidia kwenye vituo vyote. Naomba nitambue uwepo wenu. Naomba tusimame wale waratibu wa vituo. Ya. Jamani, mimi nawashukuru sana tena sana ninyi waratibu. Unajua hii michezo ina taswira ambayo sio sahihi muda mwingine. Yaani wako watu nje ya ambao hatushirikiani nao, wako nje, yani wao anaangalia game anaondoka, anaona hawa wanaosimamia hii michezo wanapata hela. Nataka niliweke vizuri. Hawa ni mashahidi jinsi walivyokuwa wanasimamia. Wanajua hawalikuwa hawalipwi mpaka leo. Labda kuna mtu alikuwa analipwa jamani. Lakini wamefanya kazi kwa uaminifu. Mimi niwashukuru. Kwa sababu gani? Wametambua ya kwamba tunasaidiana. Mimi nimeleta fursa labda kuweza kwamba nitatoa zawadi, nitafanya hiki, si ndio? Lakini kuna nguvu nyingine ambayo mimi naitegemea kutoka kwa Wanarungwe ili kufanikisha hili jambo. Na hiki ndicho kilichotokea kwa hawa waratibu pamoja na niseme na hii kamati ambao wanasimamia, ambao ni viongozi wa taasisi. Mimi niwashukuru sana tena niwapongeze. Nawapongeza kwa sababu gani? Mpaka sasa kuendesha michezo tena hii ya ridhaa, mimi najua kuna shida sana. Kwa sababu kila mtu anapokwenda kwenye uwanja anataka matokeo. Lakini tukiangalia nyuma hatuoni kwamba watanifanya nini hata nikifanya jambo hili. Si ndio? Hata nikianzisha vurugu, wale ambao ni tunasema ni ya kulipwa, anajua nikipoteza, nikifanya vurugu napoteza kazi. Lakini wachezaji wetu na viongozi wetu hawatazami, hawako hivyo, kwa sababu anajua hata nisipocheza, hata nikicheza hakuna ninachokipata zaidi. Lakini mimi niseme michezo toka tumeanza mpaka hapa tulipofikia tumefanya vizuri sana. Kwa maana kwamba sina taarifa ya shabiki au mchezaji aliyeumizwa, yani mpaka leo yuko hospitali kwa kutumia hii michezo yetu mpaka sasa. Kama labda mwenyekiti, labda kama taarifa hazijakaa sawa.
Labda ni wenzetu tu wa Busokelo, lakini baada ya mechi ukiwa huko kwao walipata ajali ya boda.
Kuna maana kwa wale viwanjani kwamba vurugu zimeanzishwa uwanjani mpaka mtu akaumia, mpaka saizi hakuna hiyo iliyotokea. Kwa hiyo jamaa tujipongeze. Lakini hili nawapongeza nyie viongozi. Kawaida kwenye game nyingi, michezo mingi, anayeanzisha vurugu anakuwa ni kiongozi. Akichochea tu kidogo kiongozi, yani asipokubaliana na maamuzi yoyote kiongozi, mafuasi wanamfuata kiongozi anasema nini. Kama kiongozi yuko cool, maana yake ni nini? Yuko tayari kupokea kile kilichopo. Hata wale wa nyuma wafuasi wake wanafuata hicho hicho. Kwa hiyo mimi niombe tujipongeze. Tujipongeze kwa maana kwamba akili yetu ya kimichezo imekuwa. Na hawa tunaowaongoza tunataka kweli, tuna nia ya kuwasaidia vijana wetu ili wasogee. Si ndio jamani? Yani hebu tuvute tu taswira kwa kipindi chote hiki tumefanya michezo. Utaona kuna mambo mengi yamefanyika. Wamama wamepiga biashara, wamefanya biashara kwa maana kwamba, si ndio? Boda boda wamefanya biashara, si wanawapeleka watu uwanjani? Kwa utakuta watu wengi wamefanya biashara. Na ndio maana nilirudisha lile la Iponjola kwa sababu nikajua kwamba inawezekana kweli sisi tunaangalia mashabiki, si ndio? Lakini kuna watu walijipanga kwanza kuchoma nyama pale, kufanya nini? Kama tumeondoa kienyeji bila kuwa na sababu za msingi na za kukubaliana wote, inawezekana taasisi ikaonekana kwamba inafanya kwenye maeneo yale inapenda na inapendelea Katumba, si ndio? Lakini sio mtazamo wetu. Mimi nilienda Ikuti. Ikuti anasema yani tunataka tupige hapa mpaka tufanikiwe tuende Katumba, si ndio? Sasa Ikuti tena ukimpeleka Iponjola anaona kama ndio kosa sasa tuna Ikuti alikokuwa, si ndio jamani?
Lakini ukimweka Kiwira ni town, si ndio? Ukimleta Katumba hata ushirika sio pako vizuri kwenye watu, na tunategemea hata hao ambao wanakuja kusaka vipaji ni sehemu ambazo ni rahisi, zinafika kirahisi sana. Sawa jamani, maana yake haziko mbali sana na barabara. Kwa hiyo mimi niwapongeze maamuzi ya pamoja. Na maana nisema mimi kwenye taasisi hii michezo tunaendesha, tunataka tusionekane sisi tunawaongoza watu kile tunachotaka sisi. Ila sisi tutoe mawazo, wenzetu watuambie tuende namna hii, si ndio jamani? Kwa hiyo mimi niwapongeze hata hili la Iponjoa tulivyoamua kwa pamoja, na sisi na mimi nina amani. Kwa hata mtu yeyote atakayenipigia simu tena, naambia jamani, mimi sina uwezo wa kuwalazimisha watu waende sehemu fulani. Ila nina uwezo wa kusema jamani, mwaka huu nataka nifanye vituo A, B, C, D. Tulikuwa tu na vituo 10 mwaka huu. Kuna vituo hatukufanyia kazi, Mose.
Yeah.
Kuna vituo, kituo gani na vituo viwili havijachezewa ambao tulipanga?
Masukulu
Masukuru na
Jela na Masoko.
Masukuru, Bujera na Masoko. Lakini haikuwa sisi, tulipeleka mawazo na nini wajiorganize, tukaona imeshindikana. Lakini tunaamini next time tutakuwa navyo hivyo vituo. Kwa hiyo mimi niseme hili, ninawashukuru sana. Mtazamo wa taasisi ni kuona tunafanikiwa kwenye eneo la michezo. Na tunafanikiwa kwa namna gani? Kwa maana kwamba tunataka kuona vijana wangapi ambao wamesogea kupitia hii michezo. Yaani wameenda kwenye hatua nyingine, wameonwa kwenda kwenye hatua nyingine. Na michezo hii mtu hawezi kuja kusaka kipaji kwenye michezo ambayo haina utaratibu, si ndio? Yaani ipo tu, yani inaendaenda, hawezi, kwa sababu akikutoa pale anajua na wewe utakuwa hauna utaratibu. Lakini tukianza kukutengeneza huku, unapoenda kule mbele unakuwa uko vizuri, hutawasumbua makocha atakao kuchukua. Na hii ndio mtazamo wetu sisi kama taasisi. Lakini tunasema michezo huleta umoja. Mimi hapa wengi tulikuwa tufahamiani, si ndio? Lakini kupitia michezo si tunafahamiana jamani, si ndio? Maana yake sometimes tunapeana connection kupitia hii michezo. Nafahamiana Mavugo ni mwaka toka tumeanza mwaka wa 4, namfahamu sasa na jina direct kwa sababu ya tumewahi kuwapa jezi kama taasisi kwa ajili ya kuwasaidia kwenye timu yao, si ndio? Sio zawadi kwamba walipata, tuliwapa jezi. Na tuliwapa jezi hawa tulikuwa ya nizamu, walicheza hapa game zote walifungwa, lakini walicheza mpaka game ya mwisho.
ya nidhamu
Sasa nidhamu ina mambo mengi sana ambayo tunaweza kuangalia. Ukiona mtu amefunga game ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, lakini bado anavumilia mpaka mwisho, huyo anaheshimu michezo. Mambo ya kujitoa katikati, unasema mimi kwa sababu nimepoteza basi, si utaratibu. Maana yake, na ndio maana tumekuwa wakali kwamba we bana, next time hautashiriki kwa sababu unatusumbua kwenye trendi. Sawa jamani? Na sisi tumekuwa wakali, na mimi nishukuru hata ile ya Kiwira iliyotokea, mkufumba macho kwamba Ibililo tumekuwa nayo miaka yote, mkatoa maamuzi yale ambayo yalikuwa in favor ya timu ambayo ilitakiwa ipate point. Ibililo Kazira akitegemea kwamba pengine tungetetereka. Hapana, timu ni nyingi. Sawa jamani? Na sisi tungependa kwamba tusionyeshe kumbeba mtu yoyote ule au kumuona huyu ni star kwa Mwetereka michezo asipokuwa Muibililo na nani ya financial. Kilichotokea siku ile ya ufunguzi, okay, tulikuwa wakali, wakaifanya kuzira, tukasema tushiriki, wakajua labda tutabembeleza, na kweli hawajashiriki, wanaanza kulaumu baada ya kumbe tungekuwa tumeshiriki, si ndio jamani?
kila siku nakuja.
Kwa hiyo mimi niombe niseme hivi, michezo yoyote ina faida zake, pamoja na kwamba inawezekana sio moja kwa moja, lakini tunasema, niseme na indirect, sasa nisemeje hapo, lakini kupitia, si ndio? Yaani huwezi kupata faida moja kwa moja, lakini kupitia michezo kuna kitu unaweza ukakipata. Ndio maana nimesema sisi tumejenga mahusiano, tumejenga ukaribu, siku nyingine tunakutana sehemu nyingine huko, Wanasema Mwiteleke, bwana mimi hapa nina issue hii na hii na hii na hii. Wewe nani nani, inawezekana mimi nikakusahau, si ndio? Mimi si nachezea timu fulani kwenye mashindano yako, tayari mimi nitakuheshimu sana kwa sababu tayari ukishanitajia najua huyu mtu wangu hata kama mimi nilimsahau, si ndio jamani? Sio mimi lakini na mtu mwingine na mtu mwingine. Hilo ndio kubwa. Niseme hivi, tumeleta jezi ambazo kama mnavyoziona kwa ajili ya timu 24. Sawa jamani? Kwa nini 24? Tunataka standard, si ndio? Yaani ukiangalia timu 24 zilizo qualify kwenye vituo mbili mbili, ukienda kwenye ranking hizi ni timu ni standard. Si ndio? Yaani zimekaa kwenye standard, yani ni timu tayari inaonekana ni timu kweli ipo. Kuna wakati tunakuwa na timu yani inavizia. Njoo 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 huku tukutane, wanajiita timu. Sawa? Lakini ukiziangalia zile 24 saa hizi, hizi ni timu zimefika kwenye standard ya juu. Sawa jamani? Maana yake wana uwezo wa kushiriki mashindano yoyote. Mimi niseme hivi, mimi kubwa kwangu mimi kubwa ni kuwashukuru. Yaani hilo ndo kubwa kubwa sana. Ningeweza hata kupika mapirao na nini, lakini kama hayana walaji haina maana. Si ndio? Mmeiheshimu sana michezo yetu ya taasisi, na sisi tutajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunakuwa waaminifu kwenye usimamizi, lakini tunakuwa waaminifu kile ambacho tunakuwa tumekiahidi. Wale tuliosema zawadi tutatoa zawadi hii na hii na hii, ni lazima tulete tuweke mezani, si ndio jamani? Tusilete usanii. Usanii hautatusaidia. Mimi ni kijana mwenzenu, sawa? Sio mzee mimi. Hivi uzee unaanzia miaka mingapi? Au utu uzima? Maana hata 45 na mimi sijafikisha. Sawa jamani?
45 hawajafika huko.
Hata 45 na mimi sijafikisha. Kwa hiyo bado ndo maana nasema ni kijana mwenzenu. Labda ningeanza 45 kwenda huko, nitaanza kusema kidogo kaumri kameanza. Sawa? Kwa hiyo nasema ni kijana mwenzenu, nafanya hii michezo kuwafurahisha vijana wenzangu pia. Inawezekana mimi uwezo wangu kawa sio mkubwa, si ndio? Lakini kidogo ninachokipata nataka tushare wote. Mshahara naopata mimi, inawezekana mimi nikiwasimulia maisha yangu niliyosoma mpaka hapa nilipofikia, yani najua wako wengi hapa waliofeli kwa njia hiyo hiyo ambao mimi nimepita, walipata vikwazo kama vya kwangu, wengi wako hapa, si ndio? Hawakuenda. Mungu saidia mimi nikavuka kwenye hivyo vikwazo. Siwezi kujivunia, naona ni vya kushare na watu wengine. Sawa jamani, ni vya kushare na watu wengine. Yako mambo mengi ambayo tunapaswa kuyafanya, lakini mimi nisijitutumue kwamba ninacho ili niwakanyagie, ila kile nilicho nacho na nyinyi mfurahi na mimi nifurahi, si ndio jamani? Ndicho nilichokibeba. Kwa yawezekana naleta jezi chache, si ndio? Lakini si mshikaji wenu na mimi ndo nilizozipata, si ndio? Siku nikipata nyingi nasema jamani, timu ngapi? 56 imejisajili. Zote tunaanza na jezi, si ndio? Ujue na mimi hapo mambo yameongezeka, si ndio? Lakini tulianza game ya kwanza, ile ushindani wa kwanza, zawadi ilikuwa ni jezi. Tulikuwa na jezi pia hizi tatu na mipira na hizo hela tulizoweka kipindi kile.
Watu wa mpira
Sasa zawadi sio jezi tena. Ya pili tukaongeza 8 bora. Tukaweka 8 bora ya jezi
wagawa jezi kwenye robo finali.
kwenye robo finali kwenye timu 8.
Yeah.
Kwa hiyo tunasogea, tunakwenda hatua kwa hatua. Kwa hiyo mimi pia niwatakie kwamba mashindano mengine yoyote ambayo yanajitokeza tushiriki kwa ajili ya kazi yetu, si ndio? Wengine hapa mpira ni kazi, si ndio? Tushiriki kwa discipline hiyo hiyo, lakini wahakikishe kwamba zinalindwa zile ethics za kimichezo. Sawa jamani? Niseme tu kwamba na nimesikia na nina taarifa kwamba mheshimiwa mbunge ataanzisha ligi sio muda mrefu, si ndio?
Baada nafikiri namshukuru Mungu kwamba na yeye amesema tukimaliza kwetu ndio naye aanzishe, si ndio? Kwa mimi pia nao ni mashindano. Niwatakie mashindano mema kwenye hayo ya mheshimiwa mbunge pia, si ndio? Tunajenga nyumba moja. Sisi nia yetu ni kuhakikisha vijana Rungwe hakuna kupoa. Sawa? Yoyote atakayejitokeza nyie chezeni. Sawa? Hiyo ndio kubwa. Nyie mpira kwetu ni furaha. Na sisi tukija tunasema ha, ligi imeisha, tunaanza nyingine. Hivyo hivyo. Sawa jamani? Mimi niwashukuru sana watu kutoka Ikamba. Yes, wawakilishi wa Ikamba. Kwa mara ya kwanza tumeshiriki na timu kutoka Busokelo. Kiserikali tuna wilaya sisi, hiyo wilaya ya Busokelo na kwetu ni wilaya. Mkuu wa wilaya ni mtu mmoja. Busokelo hakuna mkuu wa wilaya, si ndio jamani? Ndio huyu mmoja. Kwa hiyo hata wakati wanaingia Ikamba ilikuwa
Kuna timu mbili, kumbe kuna timu inaitwa Itizi Ibililo, Kinyara.
Itizi eh?
Itizi.
Naona inatoka Mbeya vijijini.
Itizi ni Mbeya vijijini. Eh? Umeona eh? Tumepata wageni wale wa Itizi. Kwa sababu ni soka. Na ndio maana mara kwanza hata kwenye timu ya TFF walikuwa wanasema tuone wachezaji watatu wa kutoka nje wa kigeni. Mara akapeleka 10. Angalia performance ya ligi yetu ilivyokuwa baada ya kusogeza wachezaji 12, si ndio 10 wa kigeni. Si muone imechangamka eh? Na sisi ya kwetu hii naona imechangamka baada ya kumpata Itizi na Ikamba. Sinajua, nasikia Ikamba wamekiwasha sana, sijajua Itizi na wenyewe nasikia wamekiwasha sana. Kwa sasa kwa mimi niwaombe sana tuangalie kwa jicho lingine hawa wasio wakatuvushia ng'ambo ya pili. Sawa eh? Lakini mjipange. Niwakaribishe sana Ikamba na Itizi. This time nafikiri timu ambayo itakuwa bingwa tafanya arrangement ya kutafuta bingwa wa Tulia Cup. Tucheze. Tutatafuta namna tafanya arrangement. Sawa eh? Inawezekana ni timu mbili, inawezekana ni timu mbili tuwazichukua au timu moja itaangalia organization ya wale. Ili sasa kwa kipige kule kweupe Mbeya tena. Si ndio? Tukipiga kule kweupe kule Mbeya. Kali unavyozidi kutoka siku nang'aa. Usafiri tutajua taasisi tutagharamia, lakini tujue ni timu gani ambayo nenda kupiga kule. Sawa jamani? Kwa mimi niwatakie mashindano mema. Bahati mbaya ni mambo mengi yalinibana kazini. Kwa toka nimezindua leo ndo narudi. Sikuja. Mawazo yangu ilikuwa kila kituo nije. Lakini hapo katikati mambo yakawa yamenibana nikashindwa. Lakini namshukuru Mungu, simu zilikuwa zinafanya kazi na wasiliana, mambo nilikuwa na amani kwa sababu mambo yalikuwa na yanaenda vizuri, na yalikuwa yaendi vizuri kwa sababu ya hawa, yalikuwa vizuri kwa sababu ya ninyi viongozi wazuri, si ndio jamani? Baada ya kusema hayo, mwenyekiti, mimi nikushukuru ili tuache tuendelee na hatua ya pili, lakini niseme mimi nawapenda sana, lakini nyie ni vijana wenzangu, tuko pamoja na yoyote kwenye changamoto zozote tushirikishane ili tuone namna ambavyo tunavuka, si ndio jamani? Ya Mungu awabariki sana, lakini tuitengeneze Rungwe yetu kwa ajili ya maslahi yetu ya baadaye. Sawa jamani? Naendelea kusisitiza tuna uchaguzi serikali za mitaa, si ndio? Hizi timu zetu tuwasisitize. Haki yako iko mkononi mwako. Sawa jamani? Mimi nakumbuka kuna mwaka hapa tulikuwa na uchaguzi wa mwenyekiti, ilikuwa ni katibu si nini hapa. Sasa siku hiyo vijana tulikuwa wengi kutoka kule Ituma. Mwaikuka alikuwa anagombea na anatoka kule Ituma. Kwa sababu vijana tulikuwa tumejiandikisha wengi, kwa hiyo tuliweza kufanya maamuzi kwa sababu tulikuwa wengi, si ndio? Kwa hata kwenye serikali za mitaa vijana kama tunaona hakwendi sawa sawa kwenye serikali yetu kule ya mtaa, tunataka kufanya maamuzi ni sisi tujiandikishe tukafanye uchaguzi, wale yule ambaye tunaona atasaidia kupeleka maendeleo, si ndio jamani? Nimesema huo ndio ujumbe wetu. Lazima tujiandikishe tushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Sawa jamani?
Kuhakikisha timu yako, mashabiki zako, unapoongea nao waambie. Wewe kama kiongozi ndio ukiwapa maelezo wanakuelewa kiurahisi zaidi. Kama kwenu, kama wewe unataka mwenyekiti wa serikali za mtaa yule ambaye anapenda michezo, unampateje sasa? Si ndio? Si lazima kaende kwenye uchaguzi? Ndio maana nasisitiza mjiandikishe ili mkashiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti, mimi nikushukuru ili tuendelee kushuhudia draw ya michezo, tujue kitaumana nani na nani. Lakini naamini yani hizo game zitakuwa tamu sana. Hizi nahakikisha hata kama nitazikosa ziko ambazo nitazishuhudia. Asante sana.